Kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ikiwa unataka kuwa na mizizi thabiti katika neno, ni sharti ujisomee neno wewe mwenyewe. Hasa unapoketi na kusikia neno na kitu kinakugusa, ni kana kwamba yamkini baadhi yenu mmewahi kunisikia nikisema mambo fulani na mkafikiria, unajua, nafikiri nahitaji hilo neno. Basi usinitegemee nikupe kila kitu. Andika kumbukumbu mahali kisha uende usome jambo hilo nyumbani. Ukiguswa hivyo, ni Mungu anataka ujue kwamba hilo ni jambo unalopaswa kulichambua zaidi ukifika nyumbani. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 5. Tunaogopa sana kwamba tusipojishughulikia sisi binafsi hakuna mtu atatushughulikia. Na unajua, sitawaambia kwamba Mungu atafanya kile unachotaka wakati unataka akifanye. Huenda atakupatia mtihani. Huenda ukahitajika kuwa na subira. Usifikirie hata kwa dakika moja kwamba hutajaribiwa, kwa sababu adui atajaribu kukufanya ufikirie kwamba hupaswi kuendelea na kile unachofanya kwa sababu Mungu anaonekana hafanyi lolote. Na hapo ndipo unapaswa kusema hapana, sijali itachukua muda mrefu kiasi gani. Sijali itachukua muda mrefu kiasi gani. Sitaishi maisha yangu nikijaribu kujishughulikia mimi binafsi. Nimejitolea kwa Mungu na sitarudi nyuma. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Nafikiri huo ndio ushuhuda mkuu zaidi tunaweza kutoa kwa dunia. Roho yenu ya uvumilivu. Bwana yu karibu. Anarudi hivi karibuni. Napenda hiyo. Unajua nini? Wakati umefika. Ni wakati wa mabadiliko. Yesu anarudi hivi karibuni. Tuna muda mfupi tu wa kubadilisha dunia kwa ushuhuda wetu. Na hatuwezi kufanya hivyo tukiwa na ubinafsi kama Wakristo wachanga wajeuri. Na ninajizungumzia mimi mwenyewe pia. Basi na mimi je, hiyo si haki? Mimi peke yangu ndiye Mkristo mahali pangu pa kazi na hakuna mtu aliyenipongeza leo. Luka mlango wa 9. Hebu tuzungumze kuhusu maisha ya chini na maisha ya juu na tuamue ni gani tunataka kuwa nayo. Luka mlango wa 9 mstari wa 23. Akawaambia wote, anazungumza na sisi sote usiku wa leo, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajisahau yeye mwenyewe na matakwa yake yote, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate, anishikilie kwa dhati na afuate mfano wangu kikamilifu katika jinsi anavyoishi, na ikihitajika anifie pia. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha, ataiokoa kutokana na adhabu ya kifo cha milele. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Amen. Sisi sote tunaweza kuwa na maisha ya juu zaidi. Kuishi kwa ubinafsi, kujifikiria sisi tu, daima kuzingatia faida tunayopata au tusiyopata, hayo ndiyo maisha ya chini zaidi ambayo tunaweza kuishi. Maisha ya juu zaidi ni kujitolea kwa Mungu na useme kila siku, Mungu, naweza kukufanyia nini? Nafikiri ni wakati wa mabadiliko.
Badala ya kumpa Mungu vitu 12 unavyopaswa kufanya ili usalie katika wokovu leo. Jamani, najua mambo hayo. Mungu, nisipopata baraka yangu sitaendelea. Mungu, ni sharti nisikie ukininenea leo. Nitahudhuria kongamano hili na Mungu lazima nisikie neno kutoka kwako. Umejaa neno la Mungu kiasi kwamba uko karibu kulipuka na bado unataka Mungu akupe neno. Nahitaji neno. Haya basi, nina neno kwako. Wacha kuwa na ubinafsi, jitolee kwa Mungu, weka juhudi katika kuwa baraka kila mahali uendako. Utakuwa na maisha ambayo yatakuwa mazuri kiasi kwamba utashangaa. Fuata mfano wake katika namna unavyoishi na hata katika kufa. Na hata sidhani hiyo inazungumzia kufa kimwili, nafikiri inazungumzia kuifia nafsi yako. Paulo alisema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Sasa nataka niwaambie kwamba Paulo alisema hivyo miaka 20 baada ya wokovu wake. Kwa hivyo hiyo inapaswa kuwa faraja kwa baadhi yenu ambao mmekula chumvi. Na basi hata kama una miaka 20 baada ya miaka 30 bado hutakuwa umechelewa kusema ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na maisha ambayo naishi na yaishi kwa imani au kwa imani ya mwana wa Mungu ambaye alikufa na kutoa uhai wake kwangu. Ikiwa Yesu alikufa na kutoa uhai wake kwa ajili yetu, na kisheria na kiroho tulikufa pamoja naye na tumefufuka na kupokea maisha mapya, basi mbona tusianze kuishi kama viumbe hivyo vipya ambao ndio utambulisho wetu kihalisia? Mungu anakupenda. Ana mpango mzuri kwako. Anataka kukushughulikia, wewe ni kipenzi chake. Unajua, ubinafsi ulianzishwa na Ibilisi hata kabla Mungu aumbe ulimwengu huu. Isaya mlango wa 14 mstari wa 12 mpaka 14. Tunaona maandiko kadhaa ya kusisimua. Isaya 14:12 mpaka 14. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, ewe mfalme mwenye kukufuru wa Babilonia. Nawe ulisema moyoni mwako, sasa sikiliza hii, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nitafanya, nitafanya, nitafanya. Basi jibu hili hapa, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo, sehemu ya wafu. Unajua, Lucifer aliumbwa na akaumbika. Mwili wake wote ulikuwa umetengenezwa na ala za muziki na alikuwa malaika mkuu wa kumsifu Mungu. Nadhani kila aliposonga tu alitoa sauti ya ala tofauti ya muziki. Na alichagua kwa hiari yake kumuasi Mungu. Mungu ni wa kusisimua kwa sababu ametuumba na uwezo wa kuchagua kutenda maovu. Ametuumba na kutupatia uwezo wa kufanya kile kilicho chema na kile kilicho kiovu. Ni juu yetu. Hataki tuwe kama roboti na vikaragosi. Anataka tumchague yeye. Tunapaswa kutumia uwezo wetu wa kuchagua mapenzi yake. Umesikia hiyo? Mungu anatuambia mapenzi yake ni nini, kisha anasema sasa naweka mbele yenu uzima na mauti. Chagueni. Yoshua alisema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Basi Ibilisi alisema nitafanya, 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 naye Mungu akasema hapana, hutafanya. Katika Luka 10:18 Biblia inasema Yesu alimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Alitimuliwa kutoka mbinguni. Tupende tusipende, makao yake ni hapa duniani na sehemu ya anga iliyo katikati ya hapa na mbinguni. Baadhi yenu mnajiuliza, jamani, kwa nini tunazungumza kuhusu Ibilisi? Basi wacha niwaambie kitu. Nilienda kanisani kwa miaka mingi na kamwe sikuwahi kusikia mahubiri mazuri kuhusu Ibilisi.
Mimi nilifikiri alikuwa ni jamaa aliyevalia pajama nyekundu wakati wa Halloween mwenye mkia mrefu na uma kubwa. Sikujua kabisa kwamba yeye ndiye chanzo cha maangamizi maishani mwangu. Na nilikuwa nimepewa mamlaka na uwezo dhidi yake katika jina la Yesu, na kwamba sikupaswa kuketi tu na kukubali anitawale. Kwa hivyo nataka kuambia usiku wa leo kwamba shetani yuko hai kabisa duniani. Sasa, lakini dunia si yake, ni ya Mungu pamoja na kila kitu kilichoko ndani yake. Lakini anachafua mifumo ya dunia kwa muda. Na mfumo wa dunia unasema ukistahili kitu, basi jipatie kitu hicho wewe mwenyewe. Na usipofanya hivyo wewe mwenyewe, basi hakuna mtu mwingine atakufanyia hivyo. Wapendwa, tumetoka mbali. Na tunapaswa kupigana na mtazamo huo na tuseme hapana, hayo si mapenzi ya Mungu kwangu. Hilo ndilo shetani anataka nifanye, na nikitumia muda wangu nikijaribu kujishughulikia, nitakosa kile ambacho Mungu anataka kunifanyia. Wacha niwaambie kitu, Mungu anaweza kukushughulikia vizuri zaidi kuliko jinsi unavyoweza kujishughulikia wewe binafsi. Anaweza kukufungulia milango ambayo wewe huwezi kuifungua. Anaweza kufunga milango ambayo inaweza kukutia mashakani. Mungu anaweza kukupatia kibali kila mahali unakoenda. Wacha kujaribu kufungua milango kwa lazima na umuombe Mungu akupe kibali kila mahali unakoenda. Unapotuma ombi la kazi, usijaribu kuwavutia waajiri kwa ukuu wako. Sawa, fanya mahojiano mazuri. Eleza ujuzi wako, lakini ingia ukisema, Mungu, usiponipa kazi hii sitaipata. Nahitaji kibali chako, nahitaji uwafanye wanipende. Hiyo ndiyo maana ya kuwa na kibali kutoka kwa Mungu. Mungu huwafanya watu wakupende hata wasijue kwa nini wanakupenda. Wanakupenda tu. Nimepitia hayo yote kwa sababu niliishi miaka mingi nikitumia mbinu za kujiunga na vikundi nilivyoona vinanifaa. Sitaki kucheza michezo hiyo tena. Ayubu 1:7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Petero wa kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akiwa na njaa kali huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Basi unajua nini? Hataweza kutumeza sisi tena. Nimesema unajua nini? Hataweza kutumeza tena. Shetani, itakubidi utafute chakula mahali pengine, hautanimeza mimi, kwa sababu najitoa kwa Mungu. Ataniongoza na atanipatia neema ya kufanya kile ninachopaswa kufanya. Sitaishi maisha yangu kwa ubinafsi, nikijifikiria mimi binafsi na kujaribu kushughulikia mambo yangu mimi binafsi, eti nakaa vipi na watu wanafikiria nini kunihusu, na kuna nywele yangu moja imekaa vibaya na jamani, na je hicho kipele kimoja ambacho kimetokea kwenye kidevu changu? Jamani, sasa shetani huingia ndani ya akili za watu na sumu ya ubinafsi. Basi na mimi je? Basi na mimi je? Unajua, kutotii kote hutokana na ubinafsi. Ilianza katika bustani. Hawa alitaka lile tunda. Ingawa alijua ni makosa, alilitaka. Nyoka alimwambia jinsi tunda hilo litakuwa lizuri, lakini hakumwambia kuhusu matokeo ya kulila. Jamani, sasa kuna matokeo. Ukicheza na nyoka utaumwa. Msichana mmoja mdogo alikuwa akitembea katika njia iliyokuwa mlimani, na kulikuwa na nyoka maridadi aliyekuwa anatambaa katika njia hiyo, na kulikuwa na baridi sana siku hiyo. Na nyoka huyo alisema, tafadhali nichukue uniweke ndani ya koti lako. Msichana huyo alisema, hapana, sitafanya hivyo. Nyoka akasema, tafadhali, tafadhali, nahisi baridi mno, tafadhali niweke ndani ya koti lako ili nisihisi baridi. Basi hatimaye alikubali. Nimesema hatimaye alikubali. Nimesema hatimaye alikubali. Unajua, shetani ana subira.
Muongo sana. Anatia vitu akilini mwako. Basi baada ya muda mfupi, nyoka alimuuma msichana huyo. Na alisema, mbona umeniuma? Nimekuweka ndani ya koti langu. Nyoka akasema, ulijua mimi ni mnyama wa aina gani ulipofanya hivyo? Mmesikia? Wewe dada mzuri uliye peke yako, ukimchukua mwanaume aliyeoa, utaumwa. Nasema tu. Unajua Biblia imejaa hadithi kuhusu watu ambao walikuwa binafsi, na nashukuru kwamba pia ina watu ambao hawakuwa binafsi. Yamkini nina hadithi 8 za watu ambao walikuwa binafsi na 7 au 8 za watu ambao hawakuwa hivyo. Na laiti ningekuwa na muda wa kuwasimulia hadithi hizo zote, lakini sina muda huo. Lakini unajua Kaini alimuua Habili kwa sababu ya ubinafsi. Kaka zake Yusufu walimuuza kwa utumwa na wakamrusha ndani ya shimo na wakamdanganya baba yao kwa sababu ya ubinafsi. Walitaka kuwa na uhusiano ambao Yusufu alikuwa nao na babake. Alipendwa sana na walikuwa na wivu kwa sababu babake alimpenda zaidi ya jinsi alivyowapenda hao. Mfalme Daudi alifanya dhambi ya uzinzi kwa sababu ya ubinafsi. Hata Mungu alisema, ningekupatia kitu chochote, lakini ulienda kumchukua mke wa mtu mwingine. Alifanya uzinzi, aliua. Hayo yaliathiri maisha yake. Alisalia kuwa mfalme na alisamehewa, na bado alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, lakini bado alilipa gharama ya dhambi hizo. Yona alikuwa na ubinafsi na akamezwa na samaki mkubwa. Hatuna muda wa kusema zaidi ya hayo. Yule tajiri barubaru alishikilia utajiri wake na akapoteza uzima wa milele. Tajiri mmoja hakumjali mtu mwingine yeyote ila yeye tu, na akapoteza mali yake yote pamoja na roho yake. Hizo ni hadithi tofauti katika Biblia. Lakini wacha niwasimulie hadithi kadhaa nzuri. Wacha tuangazie mambo mazuri. Hebu tuangazie Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Tumshukuru Mungu kwamba tunaweza kubadilika. Tumshukuru Mungu kwamba tunaweza kubadilika. Unajua, huenda usiku wa leo uko hapa ndani au unatutazama kwenye runinga na sijui, pengine hata bado hujaokoka na unafikiri, jamani, nimekuwa na ubinafsi sana maisha yangu yote. Lakini unajua nini? Usiku wa leo unaweza kubadilika. Usiku wa leo unaweza kupokea maisha mapya ya Kristo kwa kumpokea kama Mwokozi wako. Usiku wa leo unaweza kubadilika. Unaweza kuachilia mambo yaliyopita na unaweza kuwa mtu mpya mwenye taswira mpya. Usiku wa leo unaweza kusema, sitaishi maisha yangu nikijishughulikia mimi binafsi. Kupitia usaidizi wa Mungu nitakuwa baraka kila mahali niendako. Na usifanye hivyo kesho peke yake kwa sababu bado una upako wa kongamano hili, bali ufanye hivyo siku baada ya siku baada ya siku baada ya siku baada ya mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka. Ghafla utakuwa umeketi mahali ukiambia watu, sijui nini kimetendeka maishani mwangu, nimeridhika mno. Unajua ni kitu cha kushangaza, lakini nahisi kana kwamba napata chochote ninachotaka. Na unashindwa kuelewa ni nini. Lakini unajua wakati mwingine huwa naketi na nafikiri, sasa hebu tuone ningependa kuwa na nini? Na wakati mwingine huwa nakerwa kwa sababu siwezi hata kufikiria kitu chochote ninachotaka. Najua yamkini mnasema, ah, jamani. Unajua Yesu alisema, mkila mwili wangu na mnywe damu yangu, kamwe hamtakuwa na njaa wala hamtakuwa na kiu. Sasa sikilizeni, unajua napenda vitu vizuri na napenda vitu maridadi kama wanawake wote wengine. Kuna vitu vingi ninavyopenda, lakini unajua kumiliki vitu hivyo vyote bado hakutaridhisha nafsi yako. Kwa hivyo kuridhika kwako kukitoka kwa Mungu, kwa sababu unazaa matunda mema na unajua unafuata mapenzi yake. Tafadhalini, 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 tafadhalini sikilizeni. Mimi ni mkongwe ya kutosha kufahamu kile ninachosema.
Mahali popote ulipo, nimeshapitia hapo. Njia bora zaidi ya kuishi ni kuacha kujifikiria wewe binafsi na uweke juhudi katika kuwa baraka kwa watu wengine. Ni kitu cha kuridhisha sana. Na usifanye hivyo ukiwa na mtazamo mbaya. Mimi kazi yangu ni kushughulikia tu watu wengine. Unajua, unapaswa kufanya hivyo kwa furaha. Na yamkini mojawapo ya hadithi bora zaidi katika Biblia inapatikana katika Luka mlango wa 10 mstari wa 27 hadi 37. Mstari wa 25, na tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi, utafurahia maisha yaliyobarikiwa katika ufalme wa Mungu. Naye akitaka kujidai haki, kwa sababu bila shaka hakuwa anafanya hivyo, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Ni nani hasa ndiye ninayepaswa kumbariki na kumsaidia? Watu ninaowapenda? Watu nisiowapenda? Watu ambao wamenisaidia kwanza. Unajua, hata tukiwa tayari kuwasaidia watu, wakati mwingine tuna ubaguzi tunapochagua wale ambao tunataka kuwasaidia. Sijui ni faida gani sisi hupoteza katika uhusiano wetu na Mungu tunapoamua kushikilia vitu fulani. Wacha niseme hiyo tena. Daima tumia pesa na mali zako kuwabariki watu. Kamwe usitumie watu kwa lengo la kupata pesa na mali. Basi jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja. Hii ni hadithi yenye nguvu sana kwa sababu hawa hapa watu wa kidini wanajitokeza. Kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Alivuka upande ule mwingine ili aepuke kumshughulikia mtu huyo. Na kuna uwezekano alikuwa anaelekea kanisani. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, na unajua hao walikuwa watu wa dini, akapita kando. Sijui mtu akiwa na hitaji inambidi Mungu azungumze na watu wangapi kabla hatimaye apate mtu asiye na ubinafsi wa kumsaidia mtu huyo. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Unajua, njia ya pekee ya kuwa na huruma ni kujisahau wewe binafsi, kwa sababu huwa tunajionea huruma sisi wenyewe au tunawahurumia wengine. Mungu hataki tujielekezee huruma yetu sisi wenyewe, anataka tuielekeze nje kwa dunia iliyo na dhiki. Na nilipoteza sehemu kubwa ya maisha yangu nikijionea huruma, nikiketi na kujionea huruma mimi mwenyewe kwa sababu mtu fulani hakuwa ananifanyia hivi au vile au kitu fulani. Ni bora zaidi kuwaonea watu wengine huruma. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Yaani jamaa huyu alitumia muda wake, anaweka juhudi, alibadilisha mpango wake. Alikuwa anaelekea mahali fulani, alimpeleka katika nyumba ya wageni, na tunaona alikuwa na mambo yake aliyokuwa anashughulikia. Alisema, mtunze huyu mpaka nitakaporudi, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Hebu tuache kuweka mipaka katika kile ambacho tuko tayari kuwafanyia watu na tuseme, Yesu, chochote itakachonigharimu.
Nina furaha sana kwamba Dave hakuweka kipimo cha muda atakayonivumilia alipokuwa anamngoja Mungu anibadilishe. Jamani, toa vipimo katika matendo yako mema. Jamani, ondoa vipimo katika mema unayotenda, chochote itakachokugharimu. Chochote itakachokugharimu. Siko hapa kwa lengo la kujifurahisha. Mungu, hilo ni jukumu lako. Niko hapa kwa lengo la kumfurahisha mtu mwingine. Je, mnaona kile ninachojaribu kusema leo? Ukijitoa kwa Mungu na uache kuishi kwa lengo la kujifurahisha wewe binafsi, mzigo utakuwa umeondolewa. Utatumia maisha yako ambayo Yesu amekupatia kuwa baraka kwa wengine. Unapofanya hivyo, utakuwa unapanda mbegu. Mungu atachukua mbegu hiyo na ataleta mavuno maishani mwako ya vitu vyote ambavyo umekuwa ukijaribu kupata lakini ulishindwa kuvipata kwa nguvu zako mwenyewe. Jamani, sasa ni wakati wa mabadiliko. Nimesema ni wakati wa mabadiliko.